Leo kuna press ambayo inahusisha timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo wa awali wa ufunguzi wa PBZ Premier League ambao ni mabingwa watetezi JKU dhidi ya Inter Zanzibar. Mbele yenu hapa ni meneja wa timu ya JKU Ponsiano Malik ambaye atazungumza machache kuelekea mchezo huo wa kesho, namna ambavyo timu imejiandaa baada ya kurejea kutoka katika mchezo wa ngao ya hisani na waliibuka kuwa mabingwa pia. Ponsiano, karibu. Hao ni wanahabari na wanataka kujua mpango wenu kuelekea mchezo wa kwanza wa PBZ Premier League.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko wazima. Tuna wachezaji ambao injured kama wawili, lakini waliobakia wapo na wengine wameenda timu ya taifa ya majeshi na timu ya taifa ya under 20. Kwa hiyo wachezaji waliobakia wote wapo kambini vizuri tu, tunashukuru. Mpaka sasa maandalizi yako vizuri kwa mechi ya kesho, mechi ya ufunguzi ya mwanzo. Mwalimu anaendelea na program nzuri tu. Asubuhi tumefanya mazoezi ya kumalizia ili tuweze kukamilisha mchezo wa kesho vizuri. Na tunataka kufanya mwanzo mzuri kama kawaida yetu, jinsi gani timu imejipanga, nafikiri mpaka sasa hivi tuko sawa.
Mnakwenda kukutana na timu ngeni kwenye ligi ambayo pengine hamjapata nafasi ya kuiona wakiwa wanacheza, lakini pia mmetoka kwenye ushindi kwa maana mko na morali ya ushindi wa ngao ya hisani. Labda attention kwenye mchezo huu ikoje? Wachezaji wamerelax ama kuna attention ya tofauti kwenda kuwakabili Inter Zanzibar?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu unacheza na timu ambayo huijui. Hujui wamejiandaaje, hujui wanachezaje. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ngumu. Ingawa kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuikabili na timu yoyote ambayo tunataka tucheze nayo, lakini kimechi kwa ufunguzi ni ngumu kwa sababu mechi ya ufunguzi siku zote haiwi rahisi kama watu wanavyotegemea. Mimi nahisi watu waje waone mpira, mpira umebadilika, jinsi gani tunavyocheza mpira kisayansi, na nafikiri tutaonyesha uwezo wetu ambao tulikuwa tunao.
Kwa majina naitwa Salum Hussein, ni meneja wa Inter Zanzibar, ambayo timu ambayo imepanda daraja kwa msimu huu wa mwaka 2004 24 25. Sisi Inter Zanzibar tumejiandaa kukabiliana na mechi yetu ya kwanza ya msimu wa Premier League na JKU. Maandalizi nafikiri yapo mazuri, wachezaji wapo katika hali nzuri kwa ajili ya kushindana katika mechi yetu hiyo ya kesho. Kusema la kweli, JKU ni timu kubwa, timu ambayo ina uzoefu, imetoka kushiriki mashindano ya kimataifa. Nafikiri tutaiheshimu, lakini kama mpira ulivyo, mpira unachezwa uwanjani, tutawa surprise. Naamini mechi itakuwa nzuri. Tunaomba tu washabiki wetu waje wajitokeze kwa wingi. Tutafanya kitu ambacho sisi kama Inter Zanzibar tumejipanga kukifanya.
Said Suleiman, kapteni wa Inter Zanzibar. Tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi kwa wachezaji, makocha ashafanya session yao, tumebakia ni sisi tu kesho kurekebisha kile tulichoambiwa tufanye nini. Tumejiandaa vizuri, naamini tutafanya vizuri kesho inshallah.
Kuna wachezaji wapya ambao wameingia, namna ambavyo unawatazama kwenye mazoezi ya timu, kuna kitu kipya wamekiongeza Inter Zanzibar ambacho kinaweza kuwatofautisha na performance ya ligi daraja la kwanza?
Ndio. Ndio maana tu wakasajiliwa, kwa sababu wamesajiliwa ili kuja kuongeza nguvu. Naamini kwa walivyoona viongozi, makocha, kwa uwezo wao wataongeza nguvu.